Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kaifa shehe?
Alhamdulillah. Bwana Shehe, mimi nilikuwa masjid hapa. Nilikuwa na swali lakini akili yote ilikuwa nikitoka tu. Lazima nije nyumbani nikuone. Nashukuru Mungu tumekutana hapa.
Lete maneno shehe.
Shehe bwana, mimi nina jambo. Unamkumbuka yule ndugu yangu yule Shehe Mansur kwa?
Yule alienda Saudi Arabia.
Bwana. Basi ushamfahamu yule. Bwana yule bwana tangu alipoenda Saudia hakurejea. Moja kwa moja akaunganisha zake huko Matayo. Sasa kule alienda kujifunza mambo ya tafiki na fizi haya ili apate master. Sasa yule bwana anapata likizo. Na likizo hiyo lazima arejee hapa. Sasa kabla hajarejea mimi nilikuwa nikuombe nipate chumba yule bwana akirejea tu afikie pale. Alafu sasa kingine yule bwana si ndugu yo, yule binamu yako. Sasa nikaona akae pale Ramadhani afunge akiwa pale.
Sasa shehe, kwanza una bahati. Huu mguu unaoona nilikuwa naenda kumtafuta dalali. Maana chumba kimebaki kimoja tu pale kwangu. Lakini kijaribika kitu, chumba amepata.
Aisee, mimi nitashukuru sana. Nitashukuru sana yule bwana akikaa pale. Wewe mwenyewe si unajua yule ndugu huyo. Kwa hiyo akiwa pale na Ramadhani akifunga akiwa pale mimi mambo itakuwa heri.
Kwa sababu yule ni binamu yangu, mimi nitamfanyia 20,000 tu.
Mashallah, mashallah, mashallah. Aisee, mimi nitashukuru sana. Mimi nitashukuru sana. Sasa mimi bwana, ngoja nirejee nyumbani.
Sawa, lakini ulikuwa unaonaje tuweke mambo sawa ili akija ya mie moja kwa moja?
Hilo haina shaka. Mimi kwa nini nipinge tena? Nalishafika kwako mimi nipinge na nini? Mimi nakuachia wewe. Basi bwana, mimi naomba niende.
Sawa shehe.
Basi bwana, haya.
Baadaye basi.
Aisee, nashukuru sana.
Haya, sawa, haya.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Shinda hii nyumba. Oh jama, mtoto hawezi kuumwa umwa. Oh jama, mama, hii mvua hii ndio maana panachimbika chimbika. Hizo tunakaa mabondeni huko. Ni poromoko. Nimehama kuona bala imezidi. Kama imenishinda hii nyumba. Oh jama. Deki. Oh jamaa, sio naenda kule simkuti. Yaani wewe utakuwa ugomvi wengine. Mpigia nipo ni. Jamani. Oh, uangalie unavyotembea. Kumbe ustazi. Asalamu alaykum. Salamu wabarakatu. Umechelewa shehe. Hai hai, pole bwana. Haujaumia? Au bubu. Uko sawa? Haya. Mimi mbele kwa mbele na miradi. Hayo. Ama nimehama kuona bala imezidi. Kama imenishinda hii nyumba. Nyimbo zamani. Sasa hivi visingeli tu. Wengine Olua kanibadi. Halo, sasa simu anampigia nani? Simu anapiga sisi. Fule sio yule shehe itakuwa kaumia yule hajasema. Hao wengine sisi tunajijua. Dongo letu kama mpingo. Mama. Chimbika. Nyama nimehama kuona bala imezidi. Kama imenishinda hii nyumba. Oh jamaa. Watoto waishi kuumwa umwa.
Tulia basi.
Sikiliza kwanza. Unajua hii hali ni ya kwako.
Sawa.
Kwa hiyo usiwe na papara sana.
Mimi sina papara, unaanza sasa. Tulia basi sasa.
Asalamu alaikum. Sitaki utoke. Njoo tuongee, njoo. Njoo nje tuongee, njoo. Sitaki njoo. Nini? Njoo. Wewe nitakuja kupiga. Sawa? Nini? Twende tukaongelee nje utajua kwa kweli. Yaani wewe haiwezekani Ramadhani yote. Wewe niache. Alafu unanishikilia, unanitia usu. Unapaka unanitia najisi, unanitia binajisi. Usishike mikono yako ya zambi zambi wewe, bwana shehe wewe. Wewe. Ramadhani uioni. Eh? Wewe shehe, Ramadhani uioni? Yaani jua lote ni sawa, Ramadhani je, uioni? Hujui kama huu mfungo?
Ramadhani nani asiyeona shehe wangu? Shida ni nini? Shida ni nini?
Aha, shida nini? Naomba nisikilize vizuri shekhe wangu. Naomba nisikilize vizuri. Ipo hivi. Kwa hiyo yani Ramadhani wewe unaijua. Alafu cha pili unajua kama huu ni mfungo, alafu kumbe unaelewa vizuri kama huu ni muda wa kuswali, alafu wewe umefanya mambo yako unakuja kuzini, unazini kabisa. Astaghfirullah alazim, astaghfirullah, astaghfirullah alazim. Yaani unazini kipindi cha Ramadhani.
Lakini hiki ulichokifanya sio sawa.
Mbavu unaongeaje? Hebu unasubutuje mwanamke kutia neno tena napoongea neno la Mungu? Wewe Hawa unakujaje kutia? Toka tu. Nakuja kupasua sasa hivi. Toka shamba nini? Nisikize mjomba. Nisikilize mjomba. Ipo hivi, tusipotezane muda. Kwa nini unadhini kipindi cha Ramadhani?
Sasa shehe wangu mimi nazinije wakati huyu hapa ni mke wangu, tena mke wangu wa ndoa kabisa. Alafu unaniambiaje mimi nazini?
Huyu ni mkeo. Yaani kwa hiyo okay, sikiliza. Okay. Tufanye hivi, kabla sijafika mbali na mikataba yetu haijaje kuvunjika sasa hivi, naomba sana nikuulize kitu. My smoker. Jina lako nani?
Mimi naitwa Abdalla.
Ama?
Abdalla.
Abdallah. Sheikh Abdallah, yani kumbe wewe ni shekhe kabisa, yani ni shekhe pure. Yani wewe shekhe ambaye ulitakiwa muda huu ukae uwe mstari wa mbele kumwambia mkeo kwamba bwana, hiki ni kipindi cha Ramadhani, tunatakiwa tufunge, mke wangu tukae nafanya ibada hii, ishafika saa 7 niandalie nguo zangu nikaswali, alafu wewe ndo wa kwanza ndani unapiga mtambangile kitwango. Misheshe, migunu. Si ndio? Yaani ndo wa kwanza kuharibu, yani unaharibu kabisa funga ya mtu, si ndio? Shehe, kwa hiyo wakati unafungishwa ndoa pale mashehe wamekaa mbele wanaweka mkono kwamba bwana tushikane mikono, unakubali kumwoa mtu huyu, kwamba kitabu cha dini kiko karibu pale na Mungu ni shahidi kwamba hadi kipindi cha Ramadhani mtafunga pamoja. Wewe ndo wa kwanza tena unaharibu tena, unaenda kupiga tena mtambangile kitwango. Shehe, tusikilizane. Mimi nishachoka. Nimechoka bwana. Mimi nimetumwa hapa kwa ajili ya vitu kama hivi hivi, nimetoka Maka kwa ajili ya vitu kama hivi hivi. Sasa nisikilize shehe wangu, ipo hivi. Kama wewe unaijua Ramadhani hii ni funga, unajua kama tunafunga, unajua kwamba hapo unatakiwa uswali, tena wewe ni shekhe kabisa, ni Abdallah, yani wewe upo katika dini kabisa wa imani wale. Yani wewe hapo unajua kabisa misingi ya kidini, alafu umekuja mwisho siku umekuja Sasa nisikilize nikwambie, kama hujajua kuna ule msemo anasema asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Sasa kuna walimwengu.
Mimi wala sio mlimwengu. Kuna kina mama. Mimi wala sio mamako wala babako. Mimi naitwa Ostadhi Almajinuni Mbabe.
Shehe, hivyo mdogo wako alienda Saudi Arabia kusomea dini au ameenda kusomea fujo?
Ah, bwana yule bwana anaenda kusomea dini. Na kitu cha kufurahisha ana master yule kuhusu mambo ya dini.
Sasa kuna kitu kakifanya sijakipenda.
Shehe wangu, nitapoongea tena sitaongea tena hivi shehe, nitaongea tena vitu vingine. Mla uliwa, acha iko chakula, njoo tuongee.
Subiri basi hata nimalizie basi hata hii chai iliyobaki humu.
Nimekwambia.
Twende.
Mufti, iko unachofanya sio sahihi. Alafu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa toba shehe. Kama tunataka kumwelekeza mtu basi tumuelekeze kwa unyenyekevu, kwa sababu dini yetu ya Kiislamu ni dini ya unyenyekevu kama alivyokuwa anafanya Mtume wetu Muhammad.
Kwa wewe unanilingania mimi sasa. Ndio.
Amna, ila ninakuelekeza shehe.
Wewe sasa unajua wewe kamata.
Hivyo kweli mtume wetu ndo alikuwa anaongoza maswahaba wake vile, alikuwa anawapiga, anawatukana, anawafokea, wakati dini yetu ni dini ya unyenyekevu. Pia hata ukienda kumwelekeza mtu unamuelekeza kwa unyenyekevu na anakuelewa. Au mtume wetu ndio alikuwa anaongoza maswahaba wake vile, anawapiga vichwa, anawajibu ovyo.
Bwana hapo mtume mwenyewe alishika panga kama ni asasi. Lakini mwisho wake panga kaliweka chini. Sasa huyu bwana amefikia mpaka anapiga vichwa. Shehe vichwa.
Kiukweli shehe amenikosea na amenikosea sana, kwa sababu dini yetu haipo hivyo. Dini yetu ni dini ya unyenyekevu. Lakini yeye nashangaa shehe aina gani anatumia sheria mkononi na kupiga watu vichwa. Kwa maana ndio kujifunza ubondia kwa ajili ya kupiga.
Jamani, shehe kule ataua mtu. Ataua mtu na wengine.
Tulia kwanza, nani ataua?
Si huyo mpangaji wake?
Mpangaji wangu mimi?
Mpangaji wako huyo huyo.
Wewe
Ataua mtu naambia.
Wewe John yule ataua yule wewe mtume. Ataua huyo konde.
Na kama msimamizi wa dini anatakiwa nisimamie dini na dini isimame.
Maskati wala majina huku. Huku tulipo sisi ni Buza tena kwa Mlenge.
Wewe kufa kwa ajili ya Mungu wako uwezi, yani kufa kwa ajili ya Allah uwezi, au sio?
Nakwambia mimi napenda matumbo shehe. Yule atamuua.
Nikikuta mtu anaenda kinyume na dini mimi nakanyaga. Aswali nakanyaga, hajafunga Ramadhani nakanyaga, sijui amezini ndo kabisa nakanyaga. Yaani mimi hata nikikuta mtu amekaa kaa ovyo ovyo hata na futuru futuru ovyo mimi nakanyaga, yaani nakanyaga kanyaga ni hata wewe hapo ukijichanganya nakanyaga.